Tuko Mlimani City hapa kwenye uzinduzi wa series au tamthilia ya Jua Kali ambayo imedirectiwa na director Lamata Leah kutoka Tanzania, lakini moja ya waigizaji kwenye filamu hiyo ni mama yetu Khadija Kopa. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Umependeza.
Na uzuri unachangia.
Okay, sawa. Mama, umeigiza kwenye filamu, I mean tamthilia ya Jua Kali. Napenda utuambie umeigiza kama muhusika gani na umuelezee kidogo muhusika wako.
Nimeigiza kama mama. Mama mmoja ambaye hampendi mkwewe, ndo mimi.
Okay, unaitwa nani? Jina lako nani?
Jina langu mle kwenye mchezo? Ah, siitwi jina, mama tu. Yeah.
Okay. Unadhani kwa nini Lamata alimchagua Khadija Kopa kama aigize uhusika wa mama asiyempenda mkwewe? Unafanania hivyo?
Alijua kama ninaweza, si ananiona mashushio yangu. Kwa akajua huyu nikimweka atamshushua vizuri mkwewe.
Okay, na unadhani Lamata Leah ni moja ya madirector bora sana kwa hapa Afrika Mashariki. Unadhani kitu gani kinamfanya Lamata kuwa director bora?
Kwanza ni msikivu, alafu ni mtu mzuri, alafu anakusikiliza. Anakusikiliza kile unachotaka, sio anachotaka yeye. Yeye anakupa script alafu anakuambia sema maneno yako ambayo unahisi wewe kutokana na hai na nini inavyokwenda, script inavyokwenda. Kwa hiyo ni mtu mzuri, sio yule director anakupa maneno unasoma kama unasoma kitabu. Lakini yeye unasema maneno yako ya uasilia. Alafu ni mtu mmoja hata kwenye mkwanja mapema mapema rahisi.
Watu wengi sana mnamsifia hivyo.
Kwa hiyo unapata nguvu, unakuwa vizuri, unakuwa na feeling, mtu hata kama unafanya kitu unafanya kwa ubora zaidi. Yeah.
Okay, lakini pia mama, upo kwenye mziki kwa muda mrefu sana na hivi karibuni kwenye masuala hayo ya mziki GIGY Money akiwa anafanya show kule Dodoma alisababisha ifungiwe, lakini pia yeye mwenyewe BASATA imemfungia. Kwa kile alichokifanya Gigi, unadhani ni adhabu aliyopata ni sahihi au alionewa? We mtazamo wako kwenye ile ikoje?
Mimi sijui kwa sababu ni msanii, hata sielewi. Maana mimi nguo naiona ni ya kawaida. Labda kwa sababu mimi ni msanii Ingawa sisi hatuvai mavazi yale kwa sababu ya fani yetu haifai kuvaa mavazi yale. Tunavaa nguo za mpaka chini na nini. Lakini mimi nimeiona ni nguo ya kawaida, ila labda tatizo lilikuja labda kuweka alama hii sehemu hii ndo hii, hii sehemu hii ndo hii, hii sehemu hii ndo hii. Labda nahisi ni hicho, lakini kwa kuitazama ile picha mimi haikunitia, unajua kila mtu na fikra zake, haikunitia sana ule wasiwasi sana, manake naona kuna nguo nyingine anavaa zaidi kuliko ile, lakini ile haikunitia sana wasiwasi, lakini huwezi kujua kwa sababu mimi nimeiona kwenye Insta, sikuiona hivi na hivi. Huwezi kujua wale watu walioona moja kwa moja wakati wa TV yenyewe, pengine wao wameona vizuri zaidi.
Okay, na mimi napenda kufahamu sasa hivi labda ufanyi mziki hivyo, lakini napenda kufahamu plani zako za 2021, plani zako za mwaka 2021.
Mimi sasa hivi natoa nyimbo mpya wakati wote hapa, na nyimbo kama tatu nataka nizitoe kwa pamoja, lakini plan zangu Mwenyezi Mungu kama nitajalia, nataka nipande zaidi, maana kuna waimbaji wa nje kidogo wawili watatu wanataka collab na mimi. Kama inshallah Mwenyezi Mungu itajalia, pengine nitakuwa ni kidogo nimevuka kidogo kidaraja, maana mwimbaji wa taarabu hakuna aloimba na mtu hata hapo Kenya. Kwa hiyo naona nitakuwa nimevuka daraja. Naomba iwe
Ni kina nani hao? Hao wasanii?
Siwezi kusema mpaka siwezi kusema kwa sababu mimi mwenyewe sijui, najua meneja wangu mpaka wa confirm kila kitu utajua.
Niibie kidogo mama yangu. Poa, asante. Basi poa, tulikuwa na mama yetu hapa na nadhani hiyo inatosha. Tumwache akaendelee na mishemishe zake. Mama, asante.
Haya, asante.